Karibu sana mwanafamilia, karibu tena kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali. Jina langu ni Official Rosely. Bila shaka uko poa, lakini kwa upande wangu mimi pia niko swadakta kabisa. Karibu tuangazie yale makubwa ambayo yameweza kumake headline kunako mitandao ya kijamii, undani na kina taarifa hizo basi unaweza kujipatia hapa. Endelea kusubscribe. Bwana Mange ametoboa siri sababu ya Diva kufukuzwa kazi Wasafi, kumbe sio Bushoke. Diva alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Bwana mtangazaji maarufu wa redio Diva the Boss ameandika barua rasmi ya kuacha kazi katika kituo cha Wasafi Media alikokuwa akiendesha kipindi cha usiku kinachojulikana kwa jina la Anaza Roho. Bana, kipindi hicho ambacho kimekuwa kikivutia maelfu ya wasikilizaji kila jioni kupitia Wasafi FM kimeachwa rasmi na mwanadada Diva, na taarifa kutoka vyanzo vya karibu na kituo hicho zinaeleza kuwa uamuzi wa Diva kuondoka umetokana na halali ya kutoelewana ilivyojitokeza kufuatia mahojiano yaliyofanyika kupitia Wasafi TV yaliyomhusisha msanii Bushoke. Na katika mahojiano hayo kulikuwa na maelezo yaliyogusia sakata la zamani kati ya Bushoke pamoja na Diva, hali iliyomkera sana mtangazaji huyo na kumfanya aweze kuvunja mahojiano hayo ghafla. Sasa kwa mujibu wa chanzo kilicho karibu na Diva, anadaiwa kutoridhishwa na namna maudhui ya mahojiano hayo yalivyopangwa, akiamini kuwa yalikuwa na dhamira ya kumdhalilisha au kumweka katika mazingira ya kutoheshimiwa. Imeelezwa kuwa sasa Diva aliona hatua hiyo kama ishara ya dharau, hasa ikizingatiwa kuwa alikuwa sehemu ya timu ya Wasafi kwa muda mrefu na amekuwa pia na mchango mkubwa sana katika kukuza vipindi vya redio hiyo hasa wakati wa usiku. Mwanadada Diva alichukulia kauli ya mwenendo wa Bushoke kuwa wa kudhalilisha na kuridhishwa na namna uongozi wa kituo ulivyoshughulikia swala hilo. Ndio maana basi mwanadada Diva aliweza kuamua zake kuchukua hatua ya kuandika barua rasmi kabisa sasa ya kuacha kazi. Na tangu taarifa hizo zilipoanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki na wafuasi wa mwanadada Diva wameonyesha hisia tofauti tofauti, wengine wakimuunga mkono kwa uamuzi wake wa kusimamia msimamo yake, huku wengine wakieleza masikitiko yao kuwa kuondoka kwake katika kituo kilichompa jukwaa kubwa na kuwafikia mashabiki zake si jambo zuri. Wasafi Media bado haijatoa taarifa rasmi kuhusu kuondoka kwa Diva wala hatima ya kipindi cha Anaza Roho ambacho kilikuwa kimejizolea umaarufu kutokana na sauti ya upekee ya mwanadada Diva katika uwasilishaji wake wa kipekee. Kwa sasa haijafahamika vizuri ama wazi iwapo Diva the Boss ana mpango wa kujiunga na kituo kingine pengine cha redio au kuanzisha mradi wake binafsi, lakini mashabiki wake wanasubiri kwa hamu sana kujua hatua yake inayofuata katika tasnia ya utangazaji. Bana mwanafamilia mtazamaji wa Biomedia, mara tu baada ya Diva kuandika barua hiyo yenye ujumbe mzito wenye maana ya kuacha kazi kwenye redio hiyo ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, maneno yamekuwa mengi mitandaoni, wengi kudai kwamba kitendo ambacho alikifanya msanii Bushoke ndio kilichopelekea kuwa kama kikwazo kwa Diva, japo baadhi ya mashabiki wamechukulia huenda kama ikawa kiki tu, kwa maana kwamba Diva anatafuta kiki mitandaoni ili basi aweze kutega headline na aweze kuzungumziwa, maana hakuna kikubwa zaidi ambacho Bushoke alikifanya kwa Diva hadi kupelekea akasirike kiasi hicho. Huenda haujui mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia nini ambacho Bushoke alikifanya kwa mwanadada Diva mpaka kupelekea sasa Diva kukasirika namna hiyo. Ilikuwa hivi, stay tuned kwa ajili ya kusikiliza. Bushoke aliitwa kwenye interview Wasafi na mwanadada Diva. Maneno ambayo Bushoke aliyaongea kwenye hiyo interview yalionyesha kuwa kama sio kutoka kimapenzi na Diva kwa sasa hivi basi waliwahi kuwa katika mapenzi na Diva, jambo ambalo kama Diva lilimkwaza fulani hivi kuonyesha kuwa hakuwahi kuwa katika mahusiano naye. Kwa nini sasa amchafue kwa mashabiki zake? Pia Diva amekuwa akilalamika kuwa hata pale Wasafi FM wameshiriki labda kumfanya Bushoke aongee vile, maana wamekuwa wakiposti vile vipande vya interview ya Bushoke ambavyo yeye havipendi na aliwaomba wasiviposti, lakini hawakumsikia. So inaonyesha wazi kuwa kama hasikilizwi, sasa kama hasikilizwi kuna haja gani ya yeye kuendelea kuwa kwenye redio hiyo? Lakini pia alimtaja Diamond kuwa alimwambia, lakini na yeye pia alikaa kimya tu. Hiyo ndo sababu ya Diva kuamua kuandika barua ya kuacha kazi. Na baada ya siri hiyo kufichuka ya sababu ya Diva kuandika barua ya kuacha kazi, Mange Kimambi, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii, mwanadada aishie kule nchini Marekani, Kama ame crush fulani hivi hile ambalo linaendelea mitandaoni kwa Bushoke ndo chanzo cha Diva kuacha kazi pale Wasafi. So kupitia Mange Kimambi hapo akaweza kuandika hivi: Bushoke kama kivuli tu. Swala la Diva kuondoka Wasafi FM lilikuwa la muda sana. Alikuwa na mpango wa kuondoka Wasafi FM kitambo sana. Nimwambie tu msichokijua ni kwamba Diva alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Swala la Diamond kufunga ndoa na Zuchu limekuwa kikwazo kwake. Lakini pia Diva alipanga kwenye redio ya Alikiba, hapa naizungumzia Crown FM, muda mrefu sana, na alishawahi kuongea hilo kwamba endapo kama Alikiba atakuwa tayari yeye ataenda kufanya kazi kwake. Na pia ikumbuke tu kwamba Diva alishawahi kuwa katika mahusiano na Alikiba, na ndio maana hata kwenye hiyo interview baada ya kuondoka Wasafi FM alisema kuwa yeye bado ni mwandishi wa habari kutoka Wasafi FM, hakujapunguza chochote kwake, na kama hamwamini ili basi mtakuja kunishika mkono. Sio muda Diva atahamia kwenye redio ya Alikiba. Hapa tunaizungumzia Crown FM. Jamani, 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 katika lile ambalo linaendelea, Mange alimaliza kwa kuandika hivyo kupitia Mange Kimambi hapo, lile ambalo linaendelea. Taarifa hii inatamatishwa rasmi na mimi Official Rose D, lakini mwanafamilia mtazamaji, maoni yako ni yapi katika hili wewe ambaye unaitazama channel ya Bio Media? Je, unaamini sababu ya Diva kuondoka Wasafi FM kisa mahusiano ya kimapenzi na Diamond, kwa maana ya wivu wa mapenzi kwa sababu amefunga ndoa na Zuchu, au alikuwa na mpango wa kwenda kwenye redio ya mpenzi wake wa zamani? Hapa tunamzungumzia bwana mkubwa Alikiba. Drop comment yako chini hapo, tutaweza kupita nayo next video kwa ajili ya kuangazia una lipi la kuzungumza, lakini pia maoni yako ni yapi katika hili. Official Rose D on the microphone, kama kawaida, kama kawa, tutagedha here next video kwa ajili ya kuangazia taarifa nyinginezo.